Lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Kama wewe ni tajiri, kuna ulevi wa matajiri, wanakunywa mabia, mawiski, manini, yana majina makubwa makubwa, ni wale wameenda shule, wako na hela. Lakini kuna ulevi wa watu wa kawaida, ndio wanakunywa utu tubia tu. Lakini kuna ulevi choka mbaya, ndio wanakunywa chang'aa, sijui nini, buza, baza, sijui baza, sijui ba, eh? Buza. So hizo ni pombe za waliochoka. Lakini wote wakilewa huwezi kutofautisha wa mawaini, wa bia za kawaida, wa chang'aa. Wote wanatembea, wanachora zigizaga, wanaimba nyimbo hazina manoti. Kila mmoja amelewa, ila amelewa kwa quality ya dhambi zake. Mwenye hela amelewa kiherahera, mwenye hela kawaida amelewa kikawaida, choka mbaya na yeye amelewa, na wote ni walevi. Na jehanamu hakuna VIP. Amen. Hao ni walevi. Lakini malaya ni wale wale, lakini malaya na wenyewe, umalaya unamfuata mtu kulingana na uwezo. Kuna wale malaya wanafanyia kwenye mahoteli, kwenye maloji, beach, malaya wa staarabu. Lakini kuna malaya wakati wanafanyia kwenye guest bubu, hazijasajiliwa, tunyumba tudouto wapi huko, ndio wanafanyia umalaya wao. Lakini kuna malaya choka mbaya, wanalala kwenye mabari homo, kwenye makrogesheni, kwenye mabushi, kwenye manini, lakini wote ni malaya. Aliyelala kwenye hoteli, aliyelala kwenye roji, aliyelala kwenye tugesti bubu, aliyelala kwenye vichaka, wote ni nani? Malaya ni wale wale, isipokuwa umalaya unamfuata mtu kulingana na quality yake. Amen. Ndio maana hata wavutaji wa sigara, kuna wale wavutaji wanaojidai wanavuta sportman, si nini man, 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 man. Lakini kuna wale wavutaji waliochoka, yeye mwenyewe ni kiwanda, mkono wake anasaga na wanamate anagundi, akisaga na viringisha, haifumuki mpaka amemaliza. Ananuka kutoka yeye mpaka makoti yake. Lakini wote ni wavutaji. Huyu mwingine anavuta man, man, sport man, si nini man. Huyu mwingine ne. Lakini wote ni wavutaji. Kwa hiyo dhambi.